Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Yaani kwa brand kama Diamond kwenda kuchukua tunzo kama hii ya TMA, hii ni tunzo ndogo sana kwake.
Ana brand gani Diamond?
Diamond ana brand kubwa sana kwa sababu brand yake sasa hivi ni dunia. Ni dunia, sio nazungumzia Afrika. Sasa unapomleta kwenye tunzo kama hizi, hizi ni tunzo za kuwainua madogo janja wanayeimuka kama akina Young Lunya wale, wadogo janja wa Singeli. Lakini unapoenda kuwainua watu wakubwa kama Fid Q, unamuinua mtu mkubwa kama Diamond, alafu lenyewe unayeongea mwenzako ndio hela kula siku moja. Inakuwa yani kama kuwavunjia heshima, ni kuonesha kabisa kwamba wasanii wetu kama hawajielewi. Ila kwa Diamond anajielewa.
Zile ni tuzo za nyumbani.
Ya, ni tunzo za nyumbani lakini hazina viwango vinavyomstahili yule. Na maana kaisa inaonekana kasa taifa analotoka ni taifa maskini kiasi aliwajali wasanii. Kwa sababu issue iliyoangaliwa pale ni pesa. Wao watapiga pesa ngapi afu Diamond watampa ngapi? Umeshaona? Yaani hawezi kumlipa kwa kifupi, kwa lugha nyingine ndio maana akajitoa.
Kama kujitoa.
Yani kwamba ina maana alieleza labda aliweka fungu bembe, wekeni hela hii hapa hii fresh mimi na perform. Sasa watu hawajaweka. Sasa mzigo ni mdogo. Sababu akafanya shughuli zake zingine za kuendelea maendeleo. Kuliko hapo anapoteza time tu.
Ila jamani jeuri hiyo.
Sio jeuri, tatizo sanaa sasa hivi inaeleweka. Unajua bro, unapozungumzia neno kipaji na ukishakitambua kipaji chako, hayani hauwezi kulegezwa na mtu. Mtu hawezi kukulegeza tu vile anavyotaka. Kwa sababu kila mmoja yuko Tanzania kwa kisheria na ana haki ya kila kitu. So hawezi kufanya tu kitu ambacho anaona kina maslahi yake kwa sababu tu ni nyumbani. Hapana. Sometimes hata nyumbani uko unakula magimbi kila siku, kwa shangazi uko na pilau unaenda. Na wakina Konde Boy wanyonge, yani ile ni kinyonge. Sababu lazima uangalie hata brand yako, lazima uangalie hadhi yako, hadhi yako iendane na kile unachokifanya. Sio unachokifanya cha chini, yani kama sasa hivi Samatta aje acheze hii ligi ya Clouds hii ya nini wanaita?
Ndondo Cup.
Ndondo Cup. Sasa wao wale Ndondo Cup wana kiasi gani cha kumlipa yule? Umeshaona? Kwa hiyo ina maana kumshusha kule Samatta kumleta huyu ni kumvunjia hadhi. Sasa na Diamond kumtoa kwenye yani nitakayoenda za Marekani, za Uingereza, tena nakuja tena za nyumbani, amrusha ndondo. Ndio maana akachomwa, yani kafanya fresh.
Mwanamuziki, tuzo za nyumbani ndio tuzo ambazo zinakupa heshima kwanza. Wanasemaga kwamba nyumbani kwanza.
Sasa nyumbani kwanza inaenda na maslahi kwa sababu sio tunzo ya kwanza. Umeona? Yaani ingekuwa Diamond aje kuchukua tunzo afu hapa kakwepa kweli.
Inasemekana kwamba Simba, Diamond Platnumz nyumbani ana tuzo moja.
Ana tunzo moja yes, lakini nje ana ngapi? Nje ana ngapi? Nje sana nyingi tu. Lakini nyumbani ana moja kwa sababu hiyo tunzo yenyewe moja. Ile ilikuwa ni kama kiuoga kama anavyofanya akina Konde Boy, yani kwa wakati hajajielewa. Ile nyingine amejielewa, ameona hapa mimi napigwa. Ndio maana ameona bora ateleze.
Simba huyo.
Ya, Simba mjanja. Yaani kwa kifupi, yani hata kama unampenda msanii wako, lakini ule pendo aliyotambulisha Afrika. Yaani ndio kaitambulisha kwa Tanzania kuna vipaji, akaipeleka Afrika, Afrika ikatambua akaenda Ulaya. Yaani huyo ndio Simba. Alafu wengine hao wote watafuata. Sio kwamba wengine ni wabaya, ni wazuri, lazima kunakuwa na kiongozi blaza. Taifa bila mfalme haliwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo kiongozi wa wanamuziki Tanzania ni nani?
Kwa Diamond anaongoza. Hao wengine blaza, iwe mkweli tu. Diamond anaongoza. Hata mwenyewe unashuhudia. Sasa ngoja atashindana na nani?
Marioo.
Kwa hela, kwa nini? Au kwa kuimba?
Kuimba.
Hapana. Marioo sasa kafanya nini? Unajua unaweza ukajua kuimba sawa, umefanya nini? Dunia inakujuaje?
Marioo kachukua tuzo ya mwanamuziki bora Tanzania.
Ya Tanzania. Sasa mwenzako yule hajachukua ya Tanzania, ndio maana blaza naongelea ni hii tena usiongelee hii, haina maslahi kwetu. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa akidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?
Alafu ndo atafuata kina AY, yani kukumbuka nyakati zao. Lakini Diamond kwanza. Habari ndio hiyo.
Nasema kwamba Harmonize.
Harmonize ni mzuri lakini ni wa pili yake. Diamond anabaki kuwa juu bro. Kabisa.
Jamaa kapewa tuzo za heshima Diamond Platnumz.
Kupewa tunzo za heshima ni sawa, kwani heshima si maana yake kutokana na ulichokifanya. Kwa hiyo sasa kama watu wametambua alichokifanya, wamempa tunzo ni haki yake. Kwa sababu sio cha kuhadisiwa kuhusu Diamond. Hauhadisiwi. Wewe mwenyewe hata mwenyewe tunaona. Kesa katika wanamuziki, ukizungumzia matajiri, ukizungumzia waliotembea nchi nyingi, ukizungumzia yani mwanamuziki ambaye kashiriki na wasanii wengi wa nje. Yani ukizungumzia mwanamuziki ambaye anaposhirikishwa lazima wimbo una mabadiliko ni Diamond. Sasa usipompa tunzo unakuwa unamkosea. Yani kuna watu wameperform, kuna watu wameanza miaka 2000 wakina Professor J, lakini hakuna aliyofika viwango vile. Yani nyimbo inaishia hapa, imeenda sana Uganda, Kenya.
Lakini ukishuka sasa hivi hata Marekani, yani ukitaka ile dudu unabofya tu. Fresh yani.
Nimesema sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba anachoimba Diamond Platnumz anasema kwamba hakipo, hakionekani. Diamond sasa hivi anaimba vitu tofauti kabisa.
Anaimba vitu tofauti kama vipi? Unajua anachokiimba msanii kikakubalika ndicho kizuri. Sasa wewe unapokuja kutaka kukiona kiwe kibaya, unajua ni kukilazimisha. Kwa sababu kama nyimbo imechukua siku tatu ina viewers 400,000 sijui siku ngapi. Yaani sasa hivi naongelea milioni 90 huko. Sasa unaniambia mbaya. Basi ache iwe nzuri kwa wenzio, yani haulazimishwi lazima umpende Diamond. Lakini yeye ataendelea kuwa pale juu kwa sababu huwezi kumshusha kwa kuto kumpenda kwako.
Ni yule wa twenzetu Mbagala ama
Diamond alianzia sio tuwezetu Mbagala. Toka nenda kamwambie.
Nenda kamwambie.
Nyuma huko.
Ni yule yule.
Diamond alibaki. Sasa huwezi kuwa yule yule wakati kipindi kile miaka tofauti, muonekano tofauti, kwa hata fikra zinakuja tofauti. Ndio maana amepanda, yani chati yake iko pale juu. Kama hizi anazoimba ni mbaya, haya watu oneshe nzuri. Kama hamna basi zile ni nzuri.
Anachukua naweka.
Wow.
Maana yake nini?
Sijui.
Na watu wanacheza.
Ule ni ubunifu wake, anachukua anaweka, wa sawa. Kwa kila mmoja atakavyopokea, lakini kile ni kibwagizo. Sasa tafsiri inabaki kichwani mwako, anaweka nini utajua wewe. Lakini yeye ndio kishaleta kibwagizo. Na sio hivyo tu, vibwagizo vyake vingi sana vimetamba. Tena vingi.
Anaimba vibwagizo.
Yaani vibwagizo ndio sehemu ya muziki. Hauwezi kuimba blaza ujumbe ujumbe ujumbe. Unajua sometimes watu washavurugwa. Masuala ya ujumbe hawahusu, wakati wengine wanataka burudani. Shelewa. Kwa Diamond yule ana mix ujumbe anaimba. Ikija kwenye vibwagizo, ikija nyimbo zingine za yani hivyo, na ndio unavyotakiwa unakuwa unabadilika. Sio ukishakuwa benzi mmoja tu utakuwa yani unajua msanii, mfano kibenzi tu kwenye ujumbe, na maana unajichagulia watu wa serikali. Sasa kuna machaliwa kwa huku chini hawaelewi, utawakutaje huko? Lazima uimbe nyimbo zinazofanana na wao. Umeshanielewa mpaka hapo?
Diamond akikaa meza moja na Marioo kushiriki tuzo, kuna kosa?
Diamond akikaa meza Marioo bado. Bado. Bado kabisa.
Marioo.
Bado. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu? Pombe bia tamu. Ah, huyo bado.
Marioo?
Ah, bado. Blaza bado.
Bia tamu.
Ah, yani bado. Yaani sasa kama unataka kumchonganisha mbwa na simba, sasa hapo blaza ni kumtakia mwenzio mabaya. Kwa sasa hivi bado sana Marioo.
Hapo kwenye pombe pombe hapo.
Ah, bado. Yaani Marioo kwa kifupi tu bado. Niwe mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Labda ungeniambia hata labda hata kina Harmonize, unajua kuimba nyimbo wiki mbili tatu na kuwa mzuri ukapanda pale juu. Tunaangalia unakaa pale juu muda gani? Shelewa. Diamond ameanza kukaa pale juu toka mwaka 2006, sasa naongea na 22. Nani alimshusha? Sasa unapokuja uniambia mtu ambaye anavuma anadondoka na yani kwa kifupi tu bado.
Marioo.
Ah, bado sana. Mshikaji ajipange, hela mzuri. Kuimba anajua fresh, kutunga anajua, japokuwa nyimbo zake anaimba kuna matukio. Shelewa, na nyimbo za matukio ndo kama unavyoziona za Roma, nyimbo za matukio zinapoisha, inapoisha matukio au unapopigwa pini, ndio ujue kabisa basi na sana yako ndio imeishia hapo. Shaona. Kwa hiyo sasa wale nyimbo zao za matukio, yani kwa linatokea tukio fulani ndo anaunga humo humo, yani nyimbo za kiki.
Nyimbo za upepo.
Lakini Diamond akitulia, akija kutoa lazima mkae. Mtulie mtafakari. Sasa katikati ya 100 hauwezi kupendwa wote 100. Watatokea 5, 6, 7. Ah, mbaya. Mbaya huku moyoni inafurukuta, lakini mbaya ukifika nyumbani anapiga hiyo anasikiliza mbaya. Amewasha Wasafi anaiangalia. Sasa ubaya wake uko wapi? Mpende tu. Basi yani iko hivyo.
Jamaa anakwambia huo mnazi unakatika.
Sasa vile mnakuwa ni vidongo. Unajua unapokuwa unaimba muziki, unaona Mr Nice Salimba kwa matukio. Yuko wapi sasa hivi? Sana imekufa. Kwa hiyo ina maana inatakiwa ni kuna wakati unashuka chini kwa watoto huko, sababu hizi nyimbo za watoto lazima watapenda muziki. Kuna wakati unaimba nyimbo kama vile nawaza ili nakuta watu walika fulani. Kwa hiyo unapoenda kufungulia kwamba Diamond huyu anamjua kwa mnazi, huyu anamjua kwa hili, huyu anamjua kwa hili. Kwa kila mmoja ni maana unakuwa umechukua jamii nzima.
Kwa mnazi.
Mnazi ile imetulia bro, unakatika. Ile imetulia. Kwa kifupi Monde akosei.
Monde akosei.
Akosei. Kwa sababu hakumkosoa nani sasa? Unajua unaposema huu ni mkate tuoneshe na keki. Sasa keki hamna, naambia huyu sio keki. Na hii nyingine hatuioni. Inatakiwa tukione hiki kizuri ase kweli huyu kamfunika Monde. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Monde. Hizo za mipango hizo. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizo huwezi kumpeleka Simba bro.
Yule hawezi kumpeleka.
Simba kama Simba akae meza moja, akae meza moja na Anjella.
Unaweza ukakaa meza moja na mtu lakini kwa kuna cash, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya kipato. Hata ukimchukua tu uende ukamweka na Msaga Sumu meza moja watakaa. Ila hela umetia hela nyingi, sio kama Msaga Sumu alipe 200,000 na wewe umlipe 200,000. Pa utatia 200,000 ukatia milioni 100.
Mwambia nini sasa Diamond Platnumz aongeze kitu gani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwanza Diamond anajielewa, yeye mwenyewe ashasemaga kabisa. Yeye hata kama hajasoma lakini wasomi ndio wanaendesha maisha yake. Na kitu cha pili ambacho Diamond anakifanya kwa hapa Tanzania hajatokea msanii wa kukifanya. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kumwambia Diamond, yani kubwa ni kuziba masikio afu unakaza. Yaani kadri wanapokupigia makelele usiangalie kelele za mbwa au za watu wanaishangilia. We kaza. Sio kwa sababu utakapokuwa unakaza yale makelele ya mbwa yale yanaisha, afu unakuta watu wote wanakushangilia.
Bwana wale mbwa wale.
Yaani wale si ndio kama hivyo wanaanza kuwachomoza, yani wanataka wamforce Marioo eti ende kashinda na Simba. So, sina la maana. Yaani ukamshinda Marioo na Simba jamani, huo utani. Mpeni mtu heshima yake bwana. Huo utani bado sana yani.
Mzee baba, shukrani sana.
Fresh, karibu sana hapa. Hapa ndo Karume yani hapa. Si show zetu mabegi kama hivi. Kwa mna nyinyi mnakuja hapa. Na jana mtu kampiga 4 lakini usisahau.
Hebu zungumza na Watanzania wanaokutizama pale. Labda wakitaka kufika hapa waweze kuchagua mabegi mbalimbali hapa, watafikaje?
Yaani kwa hapa ukija unashuka kama unatokea labda Posta au unaweza ukawa unatokea upande wa Buguruni, basi unashuka Karume. Karume sisi tuko upande wa kulia. Uliza tu kwa Ustazi Omari, unafika hapa unauzua begi bei nzuri, sababu begi yetu si hatuuzi kwa tamaa. Sisi tunauza begi kulingana na jinsi ilivyo, na pia tunamshauri mteja kabla hajanunua kitu gani ni bora achukue ili kimsaidie na siku nyingine.
Hamna mabegi ya mchongo hapa?
Hapa hamna begi za mchongo. Yaani begi za mchongo hapa hamna. Begi nachukua dukani, begi nachukuliwa mtumbani. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia unataka ya mtumba, unataka ya duka. Unataka masanduku yote hapo. Viatu pia tuna manani yetu ya viatu. Kwa hiyo ukifika hapa kama una mahitaji yako, unaweza kukuta keshia hapa hapa afu kafanya mambo yako mengine kirahisi.
Sawa sawa. Pamoja sana brother.
Hamna noma, poa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTANZANIA.